Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.
Wa alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh.
Ndugu mtazamaji wa channel hii ya Abu Hasanat TV, hapa tuko ndani ya Masjid Khairat Likoni katika mtaa wa New York ambapo unafahamika kama New York, tukiwa na ndugu yetu mzee wetu Abubakar Shame ambaye ni katika wale wazee muhimu sana ambao waliweza kutoa wakfu hii ya ardhi hii iliyojengwa msikiti pamoja na madrasa. Leo tuko naye hapa baada ya swala asri, tukiwa tuko ndani ya siku ya Alhamis tarehe 4, si ndio? Tarehe 4, siku ya Alhamisi tarehe 4 mwezi wa 6, sawia na mwaka 1400 mwezi wa 7, sawia na mwaka 1445 katika kalenda ya Kiislamu, na kalenda ile nyingine ni mwaka 2024. Naam, sisi kumpata mzee wetu huyu ambaye kwamba tuko naye hapa, tumetaka wasia kutoka kwake. Tena wasia huu ni nyasia mbalimbali, so hatuelekezi kwenye jambo moja, bali atupatia wasia mbalimbali zile za msingi katika maisha kama vijana na kama maustadhi, na wengi wafaidike na wasia huu insha Allahu taala. Kama vile Allah aliposema ndani ya Qur'ani, yusikumullahu fi auladikum lidhakari mithlu hadhil unthayayn, Mwenyezi Mungu anakuhusieni nyinyi Waislamu kwa watoto wenu. Wasia huu ni wa Allah kwa watoto wetu ambao tunawazaa, ya kwamba mwanamume anapata fungu mara mbili ya mwanamke. Kwa hiyo wasia ni kitu muhimu sana mpaka Mwenyezi Mungu akileta ndani ya Qur'ani. Kwa mzee wetu huyu tunataka wasia kama vile ambavyo kwamba Luqman alimpa wasia mtoto wake takriban wasia 6 ama 7, anamuhusia mwanawe, kwa sababu wasia ni kitu muhimu katika maisha. Na ndugu yangu, mzee wangu, wewe ni baba yangu katika wale mababa waliosalia.
Mashallah,
Kama wewe ni rafiki wa mzee wangu marehemu, na alikuwa ni rafiki yako mzito wa karibu.
kweli kabisa kabisa kabisa.
Sasa tumebaki na wewe kama baba yetu inshallah.
Asante,
Labda unatuhusia nini na kuwasia kitu gani Waislamu kwa jumla, hususan vijana?
mashallah, vizuri sana.
Naam.
Mimi nafikiri kwa vizuri sana, na unajua hasa utu uzima.
Ndio.
Utu uzima ni dawa kubwa sana ukiwa mtu mzima, na utu uzima huu ukasema ni dawa, ni uwe usitwe tu mtu mzima tu wa nywele, uwe mtu mzima wa kutumia vitu viwili, hekima na busara, kwa kuwa pindi unapokaa na vijana ama na maustadhi uweze kuwapa njia ambazo zitawafaa leo mpaka kesho, kwa sababu kuna njia nyingi ambazo ukiwa wewe unaanza kiujana huwa kuna masuala mengi tofauti tofauti ambayo unatakikana uyaanze kuyasomea ki-practically, si theory.
Kabisa. Kabisa. Ndio. Ndio.
Practically ni nini? Unaingia kwanza fungu la ndoa. Ukishaingia fungu la ndoa, ni kwamba hilo ni fungu lingine sensitive sana ambalo liko hidden, ambalo huwezi kufundishwa na babako isipokuwa tu upate mtu mzima kama vile kwambie, bana, hebu hapa ukienda hivi umefanya makosa, ukienda hivi umefanya vizuri.
Ndio. Naam.
Upate babu yako ama babako mtu mzima kama mimi, tuweze kujengeana kimisingi ya kinyumba kwanza, kimji.
Ndio.
Sasa nyumba inajengwa na vitu vinne ama vitano.
Naam.
Kitu cha kwanza,
Aha.
tunaanza nyumba kuijenga.
Ndio.
Nyumba kuijenga, nyumba ina pembe nne.
Ndio.
Pembe nne, kunakuwa na nguzo ya kwanza, kunakuwa na nguzo ya pili, kunakuwa na nguzo ya tatu, kunakuwa na nguzo ya nne, alafu kuna nguzo ya tano. Nguzo ya tano ndio sasa hiyo ndio inashikilia sasa huo mti wenyewe hapo juu, ndio nyumba ambayo itakuwa sasa ile imejengeka kiukamilifu.
Ndio.
Sasa hii nguzo ya kwanza ambayo ya pembe ni nguzo ambayo mke umemleta nyumbani anahitaji nguo.
Ndio.
Nguzo ya pili anahitaji kula.
Nguzo ya pili.
Nguzo ya pili
Kwa hiyo nguzo ya kwanza, mtazamaji, kama anavyopatia wasia mzee wetu Abubakar, nguzo ya nyumba Kwanza ni kuhakikisha kwamba kijana wa Kiislamu aliyeoa atekeleze nguzo ya kwanza ambapo ni mavazi kwa mke wake, na hili amelisema Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Nguzo ya nne. Yes, kwa mke wake.
Na nguzo ya pili ni chakula, na hili pia Mtume alilisema ndani ya hadithi zake.
Naam, kabisa.
Na nguzo ya tatu
Nguzo ya tatu inakwenda ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala.
tunakwenda kwenye ibada, bi maana nyumba iimarishwe ibada.
Naam, ibada na ibada. Nguzo ya nne tunakwenda sasa masala ya kumiliana na familia ya kwa bwana na kwa mke.
Naam. Na kwa mke ndio. Na hapa pia panahitajia kuchanganuliwa zaidi ya kwamba nguzo ya nne, wote wawili, mwanamume awe radhi na famili ya mke wake na mwanamke awe radhi na furaha na famili ya mume wake.
Yes. Yes, hapa sasa ndo kwenye yes. Ndio. Yes, na familia, yes. Ya mume wake, exactly.
Familia mbili hizi zimeunganishwa kwa neno la Mwenyezi Mungu.
Sana. Naona tunakwenda nguzo ya tano.
Nafikiri ndio kama hivyo. Na nguzo ya tano
Nguzo ya tano ni ile sasa iliyokita ambayo imeshikilia hizo vitu vyote hivyo.
ambayo imeshikilia zote, na hiyo ndio nguzo iliyoleta hapa,
Yes. Ndio nguzo, ndio nguzo. Ndio nguzo muhimu.
kwa sababu kula ni wao kwa wanakula tena vizuri zinakwenda na kuvaa, huenda pia hapa na uzivaa nguo za kwao, si ndio?
Naam. Uko sasa. Naona sasa taja hapo. Nguo za kwao.
Kama ni kaka, shangazi, dada alikuwa nao,
Kabisa. Alikuwa nao. Alikuwa kibao.
alikuwa kibao, lakini hapa kuna nguzo moja ile kubwa.
Yes. Kuna nguzo moja ndio amefuata hapa, ambayo nguzo hii ni ya kitandani.
Nikakosekana hii, subhanallah, atarudi baba, simuelewi, sikuelewi.
Ikisikosekana hii hakuna tena masuala mengine. Yes. Kwanza atakwambia sasa, utaona vijikesikesi tu ambavyo havijulikani vimetoka wapi.
Ndio shida iko wapi?
Ukimuuliza mke wangu, mbona shida iko hapa? Nakwambia shida ipo, wewe unajua. Kwa sababu ile nguzo ya tano haijakamilika, haijasimama.
Haijasimama inavyotakikana.
Na nguzo hii ikisimama, hata hizi zingine zikaza legalega, lakini hiyo ikiwa still, hiyo haina maneno.
Lakini hiyo iko strong. Sasa lile neno stili sasa limepata maana yake.
Hiyo hapo sasa.
Kwa hivyo nguzo hii ya kwanza ambayo ni kuvaa, nguzo ya pili ambayo ni kula, nguzo ya tatu ni upande wa family ya mke na mume, zote tukae nazo kwa uzuri.
Ya kwanza. Yes. Kula na tatu. Family. Yes.
Nguzo ya nne tukasema ni nini?
Ni ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Ni ibada. Ibada ndani ya nyumba ipatikaniwe, kwa sababu hii ibada, anasema wanachuoni wanasema ya kwamba nyumba ambayo inachelewesha swala na inasikiliza mziki haina haja kusomewa ruqya kwa hii, bali inahitajia tauba na istighfar.
Yes. Ipatikane. Naam. Exactly kabisa.
Kwa hivyo ibada.
Yes. Ibada.
Alafu nguzo yenyewe sasa ile jiguzo kama la stima
Ndio sasa jinguso lenyewe sasa. La stima. Ile ambayo tashikilia ni ile ya katikati sasa.
ni ile ya katikati ambayo inashikilia hizo nguzo zote.
Inashika siku nguzo zote.
Kwa hivyo hata zingine zikiwa zinayumba yumba, lakini jiguzo likiwa sawa sawa, nyumba inabaki.
Hazina neno. Jiguzo liko sawa sawa. Hiyo itabakia tena bila shida yote.
No.
Itakuwa yuko stili kabisa.
Umesema kweli.
Bwana.
Ndio maana jana tulipokuwa tumehudhuria kwenye nikaha ndani ya ofisi ya Kauthar Arruqya Shar'iyya, alipokuwa Abu Hasanata akiozesha, katika yale nasaha alizozipeana alimwambia yule bwana harusi, mke wako huyu simpigi ngumi na mateke, lakini ana kirungu chake cha kupigwa nacho.
Naam, naam. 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 Mashaallah. Naam. Yes. Exactly. Kabisa. Cha kupigwa nacho kabisa tena hicho ndio muhimu, ndio kiguzo.
Hicho kirungu ndio ile jiguzo mwenzangu analisema.
Mashaallah. Sasa hiyo sasa.
Kwa watu wanashangaa kwa nini wazee waliotangulia tulikuwa na babu na nyanya, wameoana zamani, wamekaa miaka 40, wakazaa watoto wao, watoto wakazaa wajukuu, tukasema nyanya huyu, babu huyu.
Nyanya, naam. Yes. Yes. Mjukuu. Babu huyu.
Mbona sasa hatuna nyanya na babu?
Kuna nini hapa?
Kuna jiguzo halipo.
Ndio jiguzo halija halitimii.
Vijana wa Kiislamu na wengineo wameisha na mihadarati, wameisha na mgoka, sasa wamekosa ile jiguzo,
Yes. Wengineo. Yes. Nagoka. Yes. Wamekosa hivi. Yes.
umebaki mgomba.
Umbaki mgomba sasa. Hakuna kitu. Hakuna kitu sasa. Lakini ikiwa ile nguzo iko still, babu atapatikana na nyanya atabakia, atapatikana.
Babu nyanya atapatikana, atapatikana.
Na itakuwa sasa ile itakuwa wale sasa watakuwa ni walimu wa kuwafundisha wajukuu zao na watoto wao.
Ndio, ndio,
Msinione mimi nakaa hapa kwa babu yenu nimekita.
ndio, ndio, ndio,
Babu naye anasema msinione mimi nimekaa na nyanya yenu mpaka nimekita, ni sababu ya hiyo.
ndio. Katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema
Naam, naam,
ya kwamba atakapomwendea mmoja wenu ahali yake, yani mke wake, fala yatanaha, basi asishuke.
naam, mke wake asishuke. Naam, naam, usishuke.
Yani ukishadanda usifanye nini? Hatta taqdhiya hajataha, mpaka yule mwanamke akidhi haja yake.
Naam, naam,
Kama tuhibu an takdhiya hajatuk, kama unavyopenda wewe kumaliza haja yako.
Naam. Yes, exactly.
Kwa hivyo lile jiguzo liwe imara mpaka ile nyumba isimame.
Ile liwe imara. Yes, kabisa. Na kama pengine wewe utakuwa hiyo nguzo kidogo ina shida, unauliza wazee.
Ina shida, ndio unauliza wazee, wazee, nguzo yangu iliwa na mchwa.
Yes. Inaliwa na mchwa, nifanyeje? Tapewa njia. Njia ziko.
Utapewa njia.
Yes. Njia iko.
Ndio unaona hizi nyumba sometimes zinapozungukwa na mchwa zinaletwa diesel chafu, zinamwagiwa mwagiwa
Yes. Naam. Wa vile
kuua wale wadudu wale na kuua mchwa. Kwa hiyo hata ile nguzo kama imeliwa na mchwa,
umeona? Na mchwa bado stili inaweza kuwa, ziko tiba tena nzuri sana.
zipo tiba, na Mtume anasema tadawa wa ibadallah, jitibuni waja wa Mwenyezi Mungu, fa inna Allaha lam yanzal da'an illa anzalahu shifa, Mwenyezi Mungu hajaleta ugonjwa kwenye dunia isipokuwa Allah ameteremsha tiba yake, tena tiba ya kutengeneza ile nguzo isiwe na mchwa wala isigeuke kawa mgomba, ibakie ni nguzo ya mpingo, ifanye kazi, isimamishe nyumba.
Mashallah. Yes. Mashallah. Kabisa. Mashallah. Tena ya uzima vizuri sana. Nguzo isiwe na mchwa. Exactly. Nguzo ya mpingo ifanye kazi yake ile inayotakikana. Yes. Na hiyo itakapokuwa imepatikana tiba hiyo na imekula dawa kikweli kweli,
Ndio
ambao utakapotokezea wewe baba mkwe, ambao utakimbilia mbio bwana, uje usalimiwe mara tano mara tano, ulizaa kijana ambaye simba simba.
tena vizuri, kwa sababu ulizaa kijana anayeheshimika, Simba.
Yes. Umezaa simba.
Wow, wow.
Hii kazi inafanyika. Utaona mkimbilia babu yenu yule, hamuoni babu yenu mbio babu, babu, lakini ni vile kijana wake anafanya kazi.
Kijana wake anafanya kazi, kwa hivyo anatambulika mpaka babu.
Yes, mpaka babu anaambia sasa kinia ya baba.
Unajua Waislamu tuna kila kitu.
Naam, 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 naam.
Tuende kwenye hadithi ya Mtume kwanza.
Allahumma salli.
Ni hadithi kweli? Sidhani, nafikiri kama si hadithi ni maneno ya baadhi ya wanachuoni ama ni maneno ya sahaba.
Naam. Naam. Naam.
Anasema mtu atakapotaka kuoa mwanamke, falyanzur ila abiha wa akhiha, na atazame yule mwanamke ataka kumwoa, atazama baba yake na utazame na kaka yake.
Naam. Na kakake. Naam.
Fa innaha taati bi ahadihima, kwa sababu huyu mtoto wa kike tabia zake anaiga za mmoja kati ya ima aige baba ama aige kaka yake.
Naam. Ama kakake. Mashallah. Well.
Kwa hiyo vijana wenzangu na wazee pia, kuna mzee mmoja, kuna siku moja, kuna mzee alinishangaza. Ushaona, alinishangaza sana.
Naam. Naam.
Alikuja akaniuliza swali lingine hatari, lakini ni swali ambalo kwamba ukitia kwenye mizani hivi lilishinda jibu.
Naam. Likushinda jibu.
Libaki tunacheka, lakini kicheko cha huzuni. Alimuuliza, ustadhi, njoo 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 njoo.
Naam. Naam.
Kaniita baada tumetoka swala dhuhuri.
Naam.
Ustadhi, mimi nina swali la kukuuliza. Ustadhi wangu, hivi mwanamke anatoa maji? Bimaana mwanamke pia anatoa shahawa wakati amefanya tendo la ndoa, kama vile mwanamume anapiga mizinga. Sasa anamuuliza pia mwanamke anasukuma mizinga?
Nasukuma mzinga.
Ile swali mimi nilishinda kujibu. Yaani nilijiuliza, huyu mzee kutoka alipozaliwa mpaka balighi, mpaka hapa alipofikia, anamizaa mimi, hajajua kwamba mwanamke anapiga mizinga.
Naam. Mpaka dakika hii anamizaa hajajua anapiga mizinga. Yaani wewe uko wapi wewe mpaka unauliza ustadhi kwamba kwani wewe kwani mizinga hujui kama mizinga iko?
Tena ya mwanamke ni mizinga 99, mwanamume mzinga wake ni mmoja.
Yes. Tena vizuri sana.
Sasa huu mzinga mmoja upambane na mizinga 99,
Na itakuwa sawa tu.
na ni ushindi wa mzinga mmoja.
Tena vizuri sana. Tena vizuri sana. Tena vizuri sana. Akitoka pale hana haja tena na kuingia uwanjani. Anatafuta mahali kule anapumzika baridini kule.
Huu Waislamu wema, naona tusutie maneno mengi huu. Nafikiri vijana wenye maarifa salama wameelewa, hususan wale ambao kwamba wanaenda kuoa ama ashaoa, tunawahusia pamoja na mzee wangu ya kwamba nyumba kwanza, mavazi, chakula, ibada na kuangalia family vizuri, zile familia mbili hizi zinaweza zikateteleka mojawapo, lakini ikipatikana ile jiguzo jimoja ambalo kwamba limeshikilia nguzo hizi zingine zote za kona kona, hiyo nyumba itasalimika na itaheshimika na watoto watahudumiwa vizuri, watoto watasoma vizuri, kwa sababu mama akishafurahi watoto watasoma.
Kabisa. Bada. Family. Yes. Yes. Zingine zote. Yes. Tena vizuri sana. Tena vizuri sana. Vizuri sana. Vizuri sana.
Hata ustadhi akisema anaenda kutoa mawaidha siku ya Ijumaa, atatoa mawaidha mpaka watu watashangaa.
Mpaka mtishe Mungu.
Mpaka kabisa. Mpaka mbona ustadhi leo mbona hamalizi mawaidha, lakini ni ule utamu ambao kula tokako ameandaliwa.
Ni ule utamu kula tokako umeandaliwa, na kama hakuna maandalizi kulikokako, hata darsa zinashinda, hata swala zinakoseka.
Yes. Zitashinda kabisa.
Unasoma sura na usimama unafikiria, unachanganya changanya aya, sababu nyumbani kumeharibika.
Unafikiria kabisa kabisa kabisa, uko mbakia kumeharibika.
Kwa hivyo inshallah, ndugu zangu watazamaji wa channel hii ya Abu Hassanat TV, wasia mchache kama huu mzito, tufanyieni kazi, na tukifanyia kazi utaongeza mke wa pili na ile nyumba itulie, uongeze mke wa tatu ile nyumba itulie.
Inshallah kabisa, itulie, nyumba itatulia kabisa.
Lakini utashangaza, unataka kuongeza mke mwingine wa pili na kule kwa kwanza kumeharibika, nguzo ishaanza kuiwa na mtu.
Yes. Hawezi, hawezi,
Yule mama watoto atashangaa pale nyumbani, sasa anaongeza nini huyu? Mimi mwenyewe ameshindwa, anaongeza nini?
ameshindwa. Sasa hata sasa hata uenda wapi? Sitaka kuleta aibu tu ndani ya nyumba.
Tena sana, tena sana, tena sana, ndio,
Na kuleta aibu ndani ya nyumba. Kwanza tengeneza nyumba yako kwanza, ile ambayo iko ile ya kwanza iwe imara.
ndio,
Utakuwa na nafasi hata mwenyewe atakwambia mimi na rafiki yangu ambaye nataka awe nyanyangu, awe mdogo wangu. Yeye mwenyewe bila tena, bila hata kuulizwa wala bila kuambiwa lolote, yeye mwenyewe.
yeye mwenyewe tena bila kuchelewa, ndio
Mpaka utashangaa mtu ukimwambia kwamba mimi mke wangu alinipatia ruhusa nioe, anashangaa kwani kuna nini?
anashangaa inakuwaje?
Lakini utamwambia wanawake bado wako.
Vijana, tengenezeni chuma ya doshi.
Yeah. Asante kabisa kabisa.
Tutengeneze chuma ya nini?
Ya doshi.
Chuma ya doshi.
Yes.
Ikiwa kuna tatizo la kiafya, muone ndugu yako Abu Hassanat pamoja na mzee wangu huyu Ngangari, utapata suluhisho inshallah.
Kabisa kabisa, inshallah.